Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie bonde kuu la Ufa. Hilo ni handaki kubwa sana, bonde lililo kwenye uso wa dunia ambalo ni kubwa mno hivi kwamba linaweza kuonekana kutoka kwenye mwezi. Kwa makala bora zaidi jiunge nasi WhatsApp kwa shilingi 2500 kila mwezi. Likinyoka kutoka bonde la Yordani upande wa kaskazini mwa Israeli na kuteremka kote kufikia Msumbiji, kilomita nyingi ajabu zipatazo takriban 6400. Hilo limeteremka sana katika marefu ya kontinento ya Afrika. Mwaka 1893 mwanajiolojia wa Scotland J.W. Gregory alichunguza kindani ajabu hii ya asili. Gregory alifahamu kwamba handaki hili kubwa halikufanyizwa kwa mmomonyoko wa maji wala wa upepo, bali ulifanyizwa kwa miamba iliyozama kwa wingi sana, huku ardhi ya kando kando ikibaki vile vile. Wanasayansi leo bado hawaelewi kabisa nguvu za chini ya ardhi ambazo zilifanyiza bonde hili maelfu ya miaka iliyopita. Hata hivyo, mtu hawezi kujizuia kuvutiwa sana na vitu vingi tofauti tofauti vinavyopatikana ndani yake. Sehemu ya bonde kuu la Ufa iliyo katika Afrika inayoanzia Ethiopia ina moja ya sehemu zenye kutisha zaidi duniani kote, lile liitwalo bonde la Danakili, pia huitwa bonde la Afar. Bonde hili kubwa sana la chumvi limepakana na Bahari Nyekundu, nalo ni jangwa linaloenea kwa kilomita takribani 150,000 za mraba. Hapo ardhi imeshuka hadi meta 120 chini ya usawa wa bahari. Hali joto zaweza kupanda kufikia digrii 54 za Celsius. Tokea hapo bonde hilo huinuka hadi milima yenye baridi ya Ethiopia yenye urefu wa meta 1800 juu ya usawa wa bahari, vilele vya milima vikifikia urefu wa meta 4300. Misitu minene ya mvua hufunika miinuko wa milima hiyo yenye rutuba, ikinywesha maji mito mingi kama vile Nile Blue. Likisafiri kuelekea katika tawi lake la mashariki, bonde hilo huendelea kuinuka na kushuka kwa njia ya kutazamisha sana. Vyenye kutapakaa kote kote katika bonde la Ufa ni vilele vya milima volkano vyenye maumbile tofauti tofauti na ukubwa mbalimbali kama vile mabonde madogo madogo ambayo hutokana nalo. Katika bonde la magharibi, mienendo ya volkano imefanyiza safu za milima Rwenzori na Virunga ambazo zimevuka mipaka ya Rwanda, Zaire na Uganda. Vilele fulani vingali vinaonyesha ishara za utendaji wa moto kutoka ardhini na pia kwa kipindi hutoa moshi na lava zilizo nyekundu sana. Karibu na bonde la mashariki, vilele vya volkano za zamani kama vile Kilimanjaro na Mlima Kenya ni virefu sana hivi kwamba vimefunikwa kwa theluji japo joto kali sana la ikweta. Chemchemi za moto ambazo hutoa mvuke na maji yaliyochemka sana hupatikana kote kote katika marefu ya bonde la Ufa, jambo linalothibitisha kwamba bado kuna msukosuko chini sana uso wa dunia. Kusini zaidi katika Tanzania, uwanda mkubwa sana wa mbuga wapakana na bonde hilo. Uwanda huo unaitwa Serengeti katika lugha ya Kimasai, neno limaanishalo tambalale pana, ukijulikana zaidi kwa jina la mbuga ya Serengeti. Nyasi zake nyingi hudumisha makundi makubwa sana ya wanyamapori. Hapa ndipo uhamiaji mkuu wa nyumbu hutukia, tukio la kustaajabisha kwa kweli. Kando kando ya sehemu ya mashariki ya bonde la Ufa katika Afrika kuna mfululizo wa maziwa ambayo yana magadi kidogo. Kemikali hizo zimetoka kwenye sehemu za volkano au zimeingia katika maziwa kupitia utendaji wa volkano chini ya ardhi. Baadhi ya maziwa kama ziwa Turkana kaskazini mwa Kenya yana alkali kidogo sana, likiwa limezingirwa na maelfu ya kilomita za mraba ya vichaka vya jangwani vilivyotawanyika tawanyika. Nyakati nyingine ziwa Turkana hugeuka rangi na kuwa kijani kibichi kilicho maridadi sana, nalo ndilo makao ya idadi kubwa zaidi ya mamba ulimwenguni pote. Maziwa kama ziwa Magadi la Kenya na ziwa Natron katika Tanzania yamejaa sana chumvi hivi kwamba hayo hufanyiza utando mgumu wa magadi meupe yaliyokauka. Kisababishi ni nini? Ukosefu wa mito wa kuondoa maji ambayo kwa kawaida yangeondoa chumvi hizo. Maji mengi hutoweka kupitia uvukizaji, yakiacha ukolezo mwingi wa madini. Ni wanyama wachache waweza kuokoka katika na kando kando ya maji hayo machungu ya maziwa bonde la Ufa. Hata hivyo, tofauti kubwa ni wale heroe wenye kupendeza wenye rangi ya pinki ambao huhama kutoka ziwa moja la magadi hadi jingine, wakila miani midogo sana ambaye husitawi sana katika maji hayo ya magadi. Hapo heroe hukusanyika kwa mamilioni wakifanyiza rangi ya pinki tupu.
Mkazi mwingine anayesitawi katika maji hayo ambayo kwa kawaida hufisha ni samaki mdogo aitwaye Tilapia grahami. Samaki huyo akinzanaye alkali hupatikana mara nyingi karibu na chemchemi za mvuke zilizo chini ya maji, ambapo maji ni moto sana hivi kwamba yanachoma mkono. Lakini samaki hao wadogo huishi hapo wakila miani ya ziwa. Ni maziwa machache tu ya bonde la mashariki ambayo yana maji matamu. Ziwa Naivasha nchini Kenya ni mojawapo. Ziwa hilo liko mita 1870 juu ya usawa wa bahari. Maji yake safi ni makao ya samaki wa aina mbalimbali pamoja na makundi ya viboko wenye kuota jua. Kando kando ya ziwa hilo kuna mafujo mengi ya kijani kibichi na mimea mingi ya majini ambayo ni makao zaidi ya spishi 400 tofauti tofauti za ndege maridadi, likiwa na mandhari ya mikakaya ya rangi ya kimanjano na safu za milima zenye kuzingira. Kwa kweli ziwa Naivasha ni maridadi sana. Katika mfumo wa bonde la Ufa mna ziwa ambalo ni la pili kwa ukubwa ulimwenguni kati ya maziwa yenye maji matamu, yaani ziwa Victoria. Kusini zaidi maji ya ziwa Tanganyika hufikia kina cha mita 1440. Hili ndilo ziwa la pili lenye kina zaidi ulimwenguni ama kina kirefu zaidi ulimwenguni. Wahamahamaji wa bonde la Ufa. Bonde la Ufa la Afrika ya Mashariki ni makao ya makabila mengi ya sehemu kavu ambao ni wachungaji vilevile wahamahamaji. Wao ni watu wa maisha magumu sana ambao hutembea kwa hatua ndefu ambazo ni kawaida wahamahamaji wa Afrika. Katika maeneo ambamo mvua ni haba, mara nyingi vijiji vizima huhama ili kutafuta malisho mapya kwa mifugo yao. Bila pasipoti wala visa, wao huvuka kwa huru mipaka na alama ya nchi tofauti tofauti, na huonekana kama hawajali maendeleo na njia nyinginezo za maisha. Katika maeneo hayo ya upweke, maisha ni ya polepole. Saa hupimwa kwa macheo na machweo ya jua. Mali za mtu hupimwa kulingana na ngamia, mbuzi, ng'ombe au kondoo ambao anao au kulingana na idadi ya watoto katika boma lake. Nyumba hutengenezwa kwa usahili lakini kwa werevu. Matawi ya miti hukunjwa na kuvunjwa pamoja ili kufanyiza kibanda kinachofanana na kuba. Kisha sehemu ya nje inafunikwa kwa nyasi zilizofumwa, ngozi za wanyama au udongo uliochanganywa na samadi ya ng'ombe. Nyumba hizo mara nyingi huwa na moto wa kupikia, sehemu ndogo ya wanyama wa kufugwa na kitanda ambacho huenda hata kikawa ngozi tu ya mnyama. Moto utokao kwa meko hujaza nyumba kwa moshi, ukifanya kusio na nzi wala mbu ndani. Mara nyingi kijiji au kikundi cha familia hujenga vibanda vyao vidogo vyenye umbo la kuba kwa mviringo, vikiwa vimezingirwa na kingo za michongoma zisizoweza kupenyeka ili kulinda mifugo yao dhidi ya wanyama wa porini wakati wa usiku. Kote kote katika bonde kuu la Ufa kuna vikundi vya watu tofauti tofauti vyenye sura, lugha na desturi tofauti tofauti kwa kulingana na makabila yao na mahali wanapotoka. Itikadi za kidini pia hutofautiana sana. Wengine wamesilimu, wengine wamekuwa Kristo kwa jina tu, wengi ni washirikina nao huelekea kuona kila kitu ambacho hawawezi kuelewa kuwa kimesababishwa na nguvu zisizo za asili. Katika miaka ya karibuni, mengi ya maeneo ya upweke yamefunguka kwa sababu ya uvutano wa kigeni kupitia mashirika yanayoandaa elimu na utunzaji wa afya. Hii ni HMG Wildlife nikiangazia bonde kuu la Ufa. Kwa makala bora za mambo ya asili, usikose kuungana nasi katika HMG Wildlife kwa makala bora za mambo ya asili, wanyama na dunia.